Oyo na omwalimu, agosa akori goisa abalimu bande.
Agatoka abekire kwane nigo nkumetie, ekiagera omonto oimogetie omwana oyo akaira agakonora amaiso, na ebikone ase 'nde. Ribaga bagocha gontegera omwana korokwa ng'a ninche ng'itete omwana, bare goseria omwana amo soka. Ebi na ebikone ebinene ase 'nde, ning'ichanire ase egekora ekwo, abanto baminto gose bono. Ebi na ebikone ebinene bire ase ekenyoro gia Ichuma, kere ase ekenyoro gia Ichuma, ekero abanto bakoimokia omwana bamoira, bachia komokonora amaiso rilaika ria Omonene, ritabwati mang'ana ande onsi. Egekora ekio, atoke bwango iga, Nyasaye amoakane buna okogania kwaye.
Kabisa naende abwatwe bakore postmortem eisaine ebiara birusigwe tora ebikone twana korora aya, twana komenya iga mbare ororo abanene batotang'anerete twanyorete basikaine mpaka bono iga, naende intwe ntotana koira onde kiara. Omong'ina oyo kwanza oyo omochie oyo ase tochete, iyare makomoke, buna are makomokanga.
Oratesti ango egekuro eke.
Leta Stella nere omobe.
Ni sawa tu, inche ne ndete. Mwana tanya koorokiwa ase camera.
Aya bari mwasi mokwana bono moe site.
Halo, so hapa niko na anko ya huyu mtoto ambaye mliweza kuona alitolewa macho na nataka atuelezee kidogo yeye alipataje hii habari na kufikia hapa ni nini inaendelea. Karibu mzee.
Asante kwa nafasi hii. Hata hii nitaweza sema ya kwamba hii ni maajabu, sababu mimi nilikuwa safari yangu kufanya biashara na nikapata habari na simu kutoka kwa shemeji yangu ati mama na shemeji yangu wameshikwa wanaenda Humura. Sijui kama ilikuwaje, but wakati nilienda Humura nilipata askari wakiendelea kushughulika na maneno na mastatement kwa hao walikuwa wanatolewa hapa. Mtoto odo alikuwa kwa uzia hapo kwa dispensary. Sasa kufikia hapo nilipata sasa mama ndiye alikuwa anataka sasa kumpeleka uzii. Na mama ambapo sasa nilikuwa mimi namwangalia ya kwamba alikuwa amezeeka na haya kukuwa na nguvu. Hapo hapo ndio sasa niliambia mke wangu, huyu alikuwa mtoto wake pia na ni hanti ya huyu mtoto. Sasa nikamwambia wacha ampeleke. Hapo nikaangalia vile sasa amezidi hapo hapo kwa uzii, tuliuliza wakasema, wakatania kama jicho moja ilikuwa na ingine ilikuwa imeharibika. Vile ilishindikana akawa transfer from Alfaro, tukaenda na maaskari. Kufika huko maaskari wakaniwacha huko, nikaendelea sasa maneno na process. Niliendelea process hapo, daktari akaitwa Wamajo, akaja akaangalia mtoto. Wakati aliangalia mtoto nilikuwa na yeye. Huyu bibi yangu alikuwa nayo, alikuwa hapo tena, na baba mtoto tulikuwa na yeye. Lakini habari ilikuja kutoka kwa daktari, alisema mtoto sio ati alitondolewa macho, ni vile aling'olewa macho.
So si kutobolewa, ni kung'olewa.
Tu, sio kutobolewa macho, ni kung'olewa macho.
Na ni zote mbili.
Mtoto Ni zote mbili, sio vile daktari wa huko dispensary alikuwa amefikiria. Kufikia hapo vile sasa daktari alikuwa amesema hayo maneno, mtoto akawa referred from Tenwek. But vile ilionekana and that the situation ya nyumbani na baba mzazi mtoto alikuwa, daktari akahurumia na akasema naye wacha mtoto aende hapa Nyanchwa. Si kufanya kitu yoyote, nikawachukua tena nikawapeleka kwa uzia hapo Nyanchwa. Tukongoja daktari akakuja akaangalia mtoto akamfanyia first aid. So akangoja kesho. Kesho yake naye pia nilienda mtoto kupelekwa kuangaliwa. Sasa ikapatikana ukweli wa maneno, mtoto alikuwa ameng'olewa macho, sio ati alikuwa ametotolewa. Kufikia hapo, so mtoto saa hii ako na mauchungu, bado mtu hajapatikana, but serikali inaendelea kufanya uchunguzi ya kwamba nitasema ni heri serikali sasa ifanye uchunguzi kabisa, mtu apatikane na hiyo family. Huyo mama mtoto hayuko, Alienda kitambo, aliwachia sasa huyu babake watoto. Na wamezaa kaa na babake muda sio mchache.
Mhm. Mm.
But sasa mahali amefikia mtoto amepoteza maisha yake kabisa.
Mm.
Huyu mwenye alimharibia maisha yake
Mm.
inatakikana sasa mtoto apate haki yake.
Mhm.
Hiyo ndio niko nayo.
Na labda nikuulize maswali mawili matatu.
Yeah.
Do you think ni mtu alitoka mbali akakuja kufanyia huyu mtoto huo unyama ama ni mtu tu wa hapa karibu?
According vile mimi naangalia na vile mimi naona, mtu hakutoka mbali.
Mm. Mhm. Mm.
Sababu huyu mtoto vile alikuwa amepotea hiyo siku ya Tuesday na akawa hapa ndani ndani, sitadhani kama hakuonekana na watu wa hapa area hii na mahali hapa sasa amepatikana.
Mm. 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 Mm.
Angalia nyumba ndio iko hapa, ingine ndio iko hapa, lakini mtoto amepatikana hapa na alikuwa amepotea usiku mzima.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa hiyo ni mshangao, sababu hata mwenye alikuwa amempata mimi sijajua kama amezaa ulizwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huyu soso wake na baba yake ndio nilikuwa mimi nauliza, hata hiyo statement yenye walikuwa wanatoa ni kuonekana hata na baba yake akili yake sio mzuri.
Mm. Mhm.
Hata kuna wakati mwingine huyu baba yake alionekana kama mtu wa kufanya vitu vingine vitendo vitendo, kama mtu mwenye ako akili yake sio timamu.
Mm. Mm. Wah, na labda sasa kwa hii kitendo, na unajua sasa kulingana na mila na desturi za huku nyumbani, kuna vitendo zingine zikifanyika unaona ni kama hii si ya kawaida. Do you think hii kitendo ina labda ushirikina ndani yake ama ni kitendo tu kama zingine?
Hii kitendo sio kama zingine, sababu huyu mtoto ni mdogo sana.
Mm.
Mtoto wa miaka 3 hajakosea mtu mwenye ataweza kumhudhi vibaya mpaka amfanyie kitu kama hiki.
Mhm. Mm.
Hii kitendo ni kumaanisha kama hii kitendo
Mm.
sio ya kawaida.
Mhm.
Yeah.
Na labda sasa wewe, swali la mwisho, labda wewe ndio ni kama spokesperson wa hii familia. So far saa hii CID na serikali yote mzima wamefikia wapi?
Wanaendelea na hata mimi yenyewe nimeshaona, nimekubali kama hiyo kazi yako wanaendelea ni mzuri.
Mhm.
Sababu hata jana OCS alinipigia simu, sababu wewe ndiye alinipatia hao maskari tukaenda na wewe kwa OC.
Mhm. Mhm.
Alinipigia simu jana akaniuliza niko wapi na huyu mtoto ako na hali gani, nikamuelezea ndio kwamba hadi saa hii aliniambia akimaliza wataniambia.
Mm. Mhm. Mm.
But hata saa hii tumesha kutana na huyu askari mwingine mdogo, ameniambia hawajamaliza bado, ndio ningepata hiyo habari.
Mhm. Mm. So kufikia sasa kuna mtu yeyote ambaye ametiwa mbaroni?
Sijajua vizuri.
Okay. So asante sana kwa hayo machache. Wacha serikali ifanye kazi yake.
Sawa.